Na karibu Teachkrest. Mimi na udha wako Bi Kerubo, tunataka tuangalie Nguu za Jadi kuanzia ukurasa 91 kuendelea. Tukifika pale ukurasa 91 tulikuwa tumefika katika Mbungulu, Lonare akina Mangwasha wakisikiza wakisema wakizungumzia kuhusu ile barua. Na Lonare anasema si hayo tu, kuna mengine. Kisha barua nyingine inatolewa, anaitazama kwa muda, anatoa kicheko kinachoashiria. Na barua hiyo ilitoka kwa msajili wa ardhi ambaye alimwandikia Chifu Mshabaha, na ilikuwa kwamba alitaka watu wafurushwe kutoka Matango walikokuwa wamekita mahema ifikapo tarehe ya kusajili wapiga kura. Pia tunaambiwa Chifu Mshabaha angehakikisha kwamba sehemu hiyo imezungushwa ua na kulindwa na askari saa 20. Hii ni matumizi mabaya ya vyombo vya dola. Kisha tunaambiwa na Sabura anauliza endelea au umemaliza? Tunaambiwa kwamba Lonare anaendelea kusema barua hii inaeleza kuwa bakshish ya Chief Mshabaha apokee kutoka kwa Sihaba. Tuangalie maana ya bakshish. Balance. Bakshish. Bakshishi au bahashishi. Bahashishi ni zawadi anayopewa mtu kwa utumishi bora wa kazi, yaani nyongeza baada ya ujira au kiinua mgongo. Alafu tunaambiwa naam, naelewa sasa. Hao wote ni marafiki wa pika pakua. Yaani Sagilu na Sihaba walikuwa ni marafiki wa pika pakua. Ile kuna msemo washindwe, Mbungulu alijisikia kutamka. Kutokana na kule kushtuka. Kisha tunaambiwa na Lonare yeye anasema sasa punje za mkufu wa uhalifu zimeanza kupangika vizuri sasa, lakini hatutampa yeyote fursa ya kuuvaa. Kesi yetu lazima sasa isikizwe kama kesi ya dharura, maana ushahidi upo. Hivyo tunaona kwamba punje za mkufu wa uhalifu ile ni istiara, ambapo tunaona kwamba mambo ambayo yalikuwa ya uharibifu na kesi ambayo ilikuwa kule tayari sasa ina watu wanaojulikana. Alafu tunaambiwa lakini kuna mdokezo, naona kuna hatari. Mwajua mwasisi wa mambo yote haya ni Mtemi, mnataka kushindana naye? Hamuoni tunajaribu kushika mapindi ya nyoka hapa? Ni Mbungulu anasema hivyo. Tunamuona akiwa mdadisi na mwerevu kwa kiasi fulani, mwenye hatari. Alafu anasema Mbungulu anasema baada ya kutundua kwa muda, Mangwasha ambaye muda huu wote alikuwa kimya anatamka, yapimeni maneno ya Mbungulu. Hata kama tuna ushahidi huu, tangu lini panya akashinda kesi mbele ya baraza la paka? Hapa kuna fumbo ambapo tunajua panya walikuwa akina Waketwa na ambao walikuwa ni masikini wa tabaka la chini. Kisha baraza la paka ni wakuli ambao walikuwa uongozini. Na anapotamka haya, Lonare anamshauri asiwe na moyo wa bua. Moyo wa bua ni ule moyo mdogo. Mbungulu naye anasema ama kweli nchi hii huendeshwa na wabinafsi wakubwa. Hivyo tunaona maudhui ya ubinafsi. Alafu tunaambiwa tuliamini kwamba tulikuwa tumepata makazi yale kwa njia halali. Mtemi sasa anataka kutumia njia za mkato kutupoka haki yetu. Tunahitaji kumzuia kwa jino na ukucha. Kwa jino na ukucha ni msemo kumaanisha kwa hali zozote zile walikuwa wanahitaji kutafuta makazi yao. Tunaambiwa lazima tuhakikishe hatafaulu. Hatutaruhusu haya kutokea, kwani sheria za nchi zitatutetea. Hivyo tunaona sheria zikiweza kusaidia, na pia tunaona kuna dhulma na ukiukaji wa haki, haki ya Kuwa na makazi. Alafu tunaambiwa Mtemi amekuwa akizunguka Waketwa ili awahamasishe kutoka, awahamishe kutoka katika makao yao. Anataka kuharimisha ardhi waliopata kihalali. Hicho ni kinaya, ni kinyume na matarajio. Watu wamekuwa mashambani pale, kisha leo hii anataka kuwapokonya. Kisha anajua asipofanya hivyo huenda akaukosa ushindi na kuwa kiongozi tena. Isitoshe, rafikiye Mtemi wa dhati ambaye ni Mzee Sagilu yuko hatarini kisiasa. Kumbuka alikuwa anatafuta awe mwakilishi wa eneo bunge. Na anasema huenda akarambishwa sakafu wakati wa uteuzi wa wagombea viti. Kwanza hakuna anayempenda hapa Matango. Lonare anawafafanulia kwa tungo. Kisha tunaambiwa Mtemi Lesulia anafahamu kuwa Waketwa ni wengi sehemu hii, hivyo anataka kutibua amani na kuharibu makao yenu ili msambaratike. Unyama na ukatili huko. Alafu tunaambiwa lo, mipango dhalimu hii. Kuna udhalimu pale. Mtemi Lesulia alitegemea jasho la raia kujinufaisha pamoja na mabarakala wenzake. Kwa kuna ule tegemezi. Na ufisadi. Kuna tashbihi inayojitokeza pale tunapoambiwa kama mchwa raia walijenga kichuguu kwa mate yao. Usiku na mchana walijituma. Hata walipomaliza kujenga kamwe hawakustaladhi na kubarizi katika kivuli chake. Walienda mbio kulisha aila ya mtemi na walihangaika ili kusitiri pato la nchi ambalo kiasi kikubwa kiliwaendea wenye vyao na vyeo nchini. Kuna ubadhirifu wa mali ya umma. Kisha tunaambiwa kwamba mtemi ambaye alikuwa mjusi kafiri juu ya kichuguu aliingia katika shimo moja hadi jingine akiotea vyakula vya mchwa. Kuna fumbo au jazanda au hata kuwala mchwa wenyewe. Alinasa kila aina ya mdudu. Aliingia au kutoka katika vishimo vya kichuguu. Alikaa juu ya kichuguu akiota jua na kupigapiga kichwa chake chini kwa kujiamini kwamba ndiye maliki wa kichuguu. Mchwa kwake ni akina nani? Ni watu wanaodharauliwa tu, si lolote si chochote. Tabaini. Alafu tunaambiwa Lonare na wenzake akina Mbungulu walikwenda mbio kuharakisha kesi ya ardhi ya Matango, na hivyo wanamtafuta yule mwanasheria Bwana Mwamba ambaye alikuwa na ushahidi wa kutosha kuwasilisha mahakamani. Na kisha upande wa serikali uliwakilishwa na mwanasheria aliyeitwa Bwana Mafamba. Huyu naye alikuwa fisadi mkubwa aliyejulikana ndani ya na nje ya nchi. Hivyo tunaona ule umaarufu, na alikuwa ni mfisadi pia. Na alikuwa akifunika maovu yote yaliyofanywa na viongozi mbali. Aidha ndiye aliyehusika na kutoweshwa kwa majalada na nyaraka muhimu zilizohusu kesi za ufisadi. Tunaambiwa siku za kusikilizwa kwa kesi za wenyeji wa Matango ilifika. Mahakama imesaki watu, si matajiri si maskini. Kuna mbinu ya tabaini. Wanaingia Sagilu na Mafamba. Taharuki inatanda, watu wanapiga vidoko. Ni kishindo kinachofanywa kwa kualisha ulimi na mdomo. Alafu tunaambiwa baadhi yao waliofahamu uhodari wa Mafamba katika kesi, wengine wanajikohoza tu waliogopa hata na wale ambao hawakupambana naye mahakamani. Kinaya. Alafu tunaambiwa alikuwa mrefu kama komanzi. Kuna tashbihi pale, mwenye masharubu yaliyofunika mdomo wote wa juu. Pia tunapata kwamba alitembea kwa madaha huku kichwa amekiinamisha upande moja. Haieleweki ni kutokana na maumivu ya kusoma majalada mengi. Kuna kichuko pale za watu au ni maringo ya kiusomi tu. Na ilikuwa nadra sana kumwona mtu huyu akicheka, hata meno yake si rahisi kuyaona. Kuna kejeli pale. Pengine mpaka pale alipozungumza tu aliogopwa hata na walinda usalama. Alafu hakimu anaingia Aliingia kwa heshima pamoja na makarani wake, na hapo tunaona kesi imeanza. Mafamba alikuwa na majalada mengi sana mbele yake. Haya, tutakuja kuangalia mandhari ya mahakama kuanzia ukurasa 94. Hapa sasa tu mahakamani tunaambiwa kesi imeanza mara moja baada ya hakimu kufika, na Mafamba ambaye alikuwa anawakilisha serikali alikuwa na majalada mengi sana mbele yake ambayo anawatia watu hofu, haswa Waketwa wanajua vitimbi vya Mafamba katika kutetea kesi, na wamekosa tumaini. Na Mwamba naye anafika akiwa na jalada moja tu mkononi, na baadhi ya Waketwa waliokuwa mle wanaingiwa na wahaka. Angalia tu ulinganisho ulioko na tofauti. Mmoja anakuja na majalada, mwingine anakuja na moja tu. Alafu tunaambiwa Mangwasha aliwatazama wenyeji hawa matango, akaona nyuso zilizokata tamaa. Hivyo tunamuona akiwa ni mtu mwangalifu zaidi, hivi kwamba anaweza kutambua kwamba watu wamekata tamaa kwa kuangalia tu kwa nyuso zao. Na tunaambiwa kwamba nyuso zilitangaza wazi ukosefu wa matumaini. Nyuso kutangaza wazi ukosefu wa matumaini ni chuku. Alafu tunaambiwa walisubiri tu kesi iamuliwe wakatafute mahali pa kwenda. Wameshakosa matumaini na tayari walikuwa wamejikatia hukumu wao wenyewe. Hicho ni kinaya. Kumbuka wamechukua kesi mbele na bado wameamua kujiamulia. Ambaye alikuwa wa kwanza kuzungumza ni Mafamba, na anatoa historia ndefu ya matango. Anaeleza namna wenyeji walipata vyeti gushi vya kumiliki ardhi, na anapotamka haya watu hawawezi kujizuia. Kuna kelele zilizozimwa kwa kirungu cha hakimu. Alieleza kwamba serikali ilitaka kujenga soko kubwa ili raia wazichuuze biashara zao barabarani. Anasema mengi ambayo watu walidhani yangemwaminisha hakimu. Kila alipotoa kauli zilizodhaniwa kuwa na mashiko, hakimu alitikisa kichwa, ishara ya kukubali. Na hili linawasononesha Waketwa. Haya, sasa umefika ni muda wa Mwamba, ukurasa 95, ambapo tunaambiwa ilipofika wakati wa Mwamba kutoa ushahidi, alisimama kidete akapasa mbarika. Watu walisalia vinywaji wasi. Mafamba anajaribu mara kadhaa kumkata Karimu ili achangie, lakini hakimu hakumkubalia. Tunaona Mwamba anaanza kutoa zile stakabadhi zilizoonyesha kwamba sehemu hiyo ya ardhi haikuwa ya serikali, na kisha anatamka hadharani majina ya wamiliki haramu ya ardhi hiyo, na wamiliki haramu ninaanzia na Sihaba, alafu tunaambiwa samahani, ninaanzia na Mbwashu. Kisha anatoa tamani ya ramani map ya kile walichokusudia kujenga. Tafrani na shamiri, watu wanaanza kupiga kelele kutokana na ufichuzi ule. Hivyo tunaona kuna ukombozi na pia utetezi wa haki, na hakimu akawa na kibarua kigumu cha kunyamazisha ule umati. Sagilu anasalia kujikunakuna kichwa pahali pasipowashwa. Kinaya anajikuna kinywa pasipowashwa. Tunaambiwa kwamba Sagilu anasalia kujikuna kichwa pale pasipowashwa kinaya, na ananong'onezana na askari polisi huku wote wakitikiza vichwa. Askari anakagua ushahidi huo na kuukubali. Mafamba anapewa nakala za stakabadhi hizo, na baada ya kuzikagua ananyamaza. Je, kuna tanakali? Mwamba anakamilisha kutoa ushahidi wake, anasubiri uamuzi wa hakimu. Mafamba anajaribu kumtega Mwamba kwa maswali mazito, lakini alijibiwa kwa tuo. Anajaribu kuwasilisha stakabadhi gushi, zikakataliwa na hakimu. Kisha Mafamba, hivyo tunaona kulikuwa na ule ufisadi na pia ulaghai wa kutumia stakabadhi gushi, fake documents. Mafamba na uhodari wake huo akapata lahiki yake. Mwamba alikuwa mwamba ambao Mafamba hangeweza Kuupasua hata kwa baruti za maneno. Hakimu alikata kesi kutokana na ushahidi uliowasilishwa. Waketu na wale wote waliochomewa maskani yao wakashinda kesi. Isitoshe, huwa kuna kule kupata haki. Waketu na wale waliochomewa maskani yao wakashinda kesi. Isitoshe, serikali ilitakiwa kuwajengea watu nyumba zao upya kwa gharama yake. Hii ni kutokana na ushahidi wa uongo uliowasilishwa na Mafamba. Na ilikuwa aibu kubwa kwa serikali ya Mtemi Lesulia. Kisha naambiwa washindi walimbeba mwamba Hobela Hobela wakiimba nyimbo za kumsifu, yaani Waketu. Nyimbo zikageuka na kuwa za kisiasa. Na wakamsifu kwamba yeye ndiye wanamhitaji kama mjumbe wa Matango. Haya yaliwakasirisha sana wagombea wenza. Na wenyeji wa Matango walijua ule haukuwa ushindi wao tu, bali ulikuwa ushindi dhidi ya maonevu. Na kwa hakimu, hiyo ikawa ni kesi yake ya mwisho aliyokata. Naambiwa kwamba hakimu huyo ile kesi aliyoamua ya shamba la Waketu ilikuwa ndio kesi yake ya mwisho, na baada ya kukata ile kesi akanyang'anywa lesoni ya wanasheria. Huu pia ni ukiukaji wa haki, pia anazushwa madaraka. Alafu tunaambiwa kwa bahati nzuri amepata ajira, na anapata ajira kama nini? Kama mwalimu katika chuo kikuu. Hivyo anakaa ni kama mhadhiri ili kufunza wanasheria. Pia tunaambiwa kwamba Mafamba naye anapigwa shoka hivi kwamba ananyang'anywa lesoni yake ya wanasheria pia, kisha kutimuliwa katika afisi za serikali, na hakuwahi sikika tena katika koti za nchi, na pia akapotea kule Taria na hakuna aliyejua aliko tokomea. Hivyo tunamuona pia akidokezwa kama mhusika mdogo sana kwa sababu amesawiriwa na kisha kutoweka. Alafu tunaambiwa serikali haikuwa na jingine ila kwanza mpango mpya ya kujenga zile nyumba zilizochomwa.